Hello people, it's your homeboy OJ kutoka 254. I've been in the building for a while na leo niko hapa nje, wana wameniambia kitaani kuna mishe kibao, na mimi nikaamua sio kesi nije hapa nizungumze nao. Sio cha msingi bana, ni kumake sure umesubscribe hapo na kutana on notification bell, kwa sababu tuna vingi sana mtaani ambao tutaenda kuelezea na watatujuza wao wenyewe kama wana mtaa. Kwa sababu gani? Wameniambia kitaa kinanidai na kitaani kuna mishe kibao, au sio kesi? So kuna mmoja wa maplayer hapa nitapiga naye mastori alafu tusikie tunakaa vipi. Karibu sana brother Gaucho. Niko na mwanangu Gaucho hapa ambaye ni mmoja kati ya maplayer wanacheza hizi anga za Qatar, au sio? So brother bana, tulishawahi kuongea mimi na wewe some other days back, au sio? Yeah. Na leo kama bahati nzuri nakuona tena hapa kwenye mitaa, kwenye street football hizi pande za Katari. Kama ulikuwa hujui, Katari pia kuna kuwa na street football, au sio?
Ndio.
Yaani mipira ya mitaani, au sio? Mimi nataka uniambie kitu cha kwanza kabisa ulipotoka nyumbani ukaja mpaka huku, au sio?
Yeah.
Katika akili yako uliposikia naenda Katari, mazingira katika akili yako yalikuwa mazingira gani? Yaani unafikiria kitu gani kwamba mimi naenda Katari, naenda kuonana na nini?
Walai, kitu cha kwanza niliposikia naja Katari mimi nilijua yani sitaki kuona ground kama hii hapa Katari. Hicho ni kitu cha kwanza. Nilipokuja huku nilijua nitapiga kazi alafu nitacheza mpira, mwishowe nitatoka kimpira. Lakini kufika mambo ni tofauti. Kuna ground zingine ambao afadhali hata za kwetu za Kenya. Mr. Cameraman, unaweza chukua ukaona.
Kama unavyoona ground ina mawe kibao, yani kwa mazingira ya kawaida player nadhani si poa kucheza ground kama hizi, au sio? Wewe unahisi labda kitu gani labda kinafaa kifanyike labda ndo jamaa wakiweza kucheza poa?
For real hapa gava ya Katari inafaa iangalie. Unajua huku tunakaa Abu Nakhla ni leba, tuseme kama ni new Leba City yani ndio inatengezwa sasa hii. Kwa hivyo walikuwa wanafaa watengeze ground yani kila pahali za kama sisi kupiga zoezi, ushaona? Lakini kwa huku bado hawajatengeza, ndio hivyo itabidi sasa na sisi hatuwezi kaa bila zoezi. Inabidi tujimix.
Unajua huku kucheza.
Ukianguka utajipanga mwenyewe.
Tangu uanze kucheza kwenye hizi field ushaipata injury moja serious kabisa ukaona ah, baba bora niache tu mpira kucheza?
Yeah, for real. Tulikuwa siku hiyo tunacheza tumejiganya sisi kwa sisi actually. Kampu yetu na kampu nyingine majirani hapa. Sasa kuna jamaa fulani anaitwa jina nimelitoka lakini ni Dala wa Kitaresi huyo. Nimemtoka akanipiga kiatu bro. Hii anga yani nilirotate. Baada ya kurotate for real yani nilikaa karibu miezi 4 mpaka nikasema afadhali ni focus na kazi niachane na mpira.
Alafu mwisho wa siku bado ukaja.
Lakini nilipopoa si unajua kabidi tuingie tena tutafanyaje?
Hivi ni kampuni gani ambazo, kampuni ngapi ambazo ziko hapa zatumia hichi kiwanja hichi kimoja?
Hapa for real kampuni ambazo ziko hapa tuko kama kampuni tano ndo tunatumia hichi kiwanja hichi. Tuko na QTRS, tuko na IGSS, alafu kuna hii ya Maogai sijui anahitaji hii ma constructor, ushaona kuna na wa Filipino fulani hapa. Karibu kampuni tano tunatumia, maana ground hapa ni mbili peke yake. Lakini hii ndo ground kubwa, yani hii ndo carpet.
Yaani ndio kama, yaani ndio nzuri katika zile nzuri.
Hii ndo nzuri katika zote hapa. Yeah.
Na pengine kuna community league inachezwa Qatar, au sio? Hizi timu ambazo zinacheza hapa, mshaifikiria kujisajili maybe katika hiyo tournament?
Walai hiyo bado ndio niko katika kwa kuongea na wenzangu tupate kujisajili tukaende tukacheze huko kwingine. Maana kama hapa tunaweza cheza hii hadi na tuna slide kama tuko kwenye carpet. Niko sure tukifika huko mbele tutabeba ligi bro.
Katika hii mnapocheza kila siku, mshai kupata mtu labda Mkatari ama sponsor yote alishawahi kuja hapa akasema mimi bana nataka kuwadhamini kitu fulani?
Walai sponsor kuja kusema ataka kutudhamini bado. Walikuja tu wawili siku moja wakapaki gari, wakaangalia wakasema hizi Afrika hizi Afrika za cheza huku hizi zatafuta ajali. Alafu hao wakasikitika wakaondoka.
Wakaenda sawa.
Lakini hawakusema jamaa mwa riski, maana yake haya ni mawe bro. Lakini tutafanyaje? Bidi hivyo hivyo tuendelee. Lakini nina imani by the time being kutatengezwa ground kulingana kampuni zote zinaleta wafanyikazi wake huku. Sasa huu mtaa ukifunuka kutajengwa moli, unaona bado ni kupya, ushaelewa? Alafu kutajengwa pia ground. Lakini kitambo zijengwe ground, miguu nayo haifai tena.
Naona timu za cheza ni mbili hapa. Kuna hii moja haina jezi na kuna nyingine ina jezi. Sasa hizi ni timu mbili tofauti ama ni timu moja mmejiganya mara mbili?
Hizi ni timu mbili tofauti. Hii ambaye haina jezi ndio timu yetu wa Kenya. Alafu wengine ni wa Ghana.
Wagana.
Usiona pia walivyoshiba utaona ni tofauti. Wa Kenya sisi ni wadogo alafu kuna wa Ghana. Lakini hivyo hivyo tu. Ijumaa Ijumaa kila siku tunacheza mechi nao.
Oh, so hii ni every Friday ndio mnacheza game ama ni tuseme kila siku mnacheza game?
Hapa ni every Friday ndo tunacheza game.
Mnacheza game.
Hizi siku nyingine tunapiga tu zoezi, tunajigawanya saa nyingine kama ita side, saa nyingine tunacheza goli kubwa sisi kwa sisi, lakini Lakini Friday ni game every Friday.
Na katika hizi timu ambazo mwacheza hapa, mwacheza timu nzuri, mbona msianzishe kama tournament nini na nini alafu muangalie vile inakuwaje?
Actually tushie kuanzisha tournament hapa, ilianzishwa na Ghana, kuingia ilikuwa 100 real, tulikuwa timu kama tano. Lakini amini ndugu yangu, hiyo tournament ilipoanzishwa, oya, game ya kwanza bila bila, game ya pili bila bila, tatu bila bila, watu hawafungani. Yaani sijui ilikuwa kwa vipi, kabidi kwende mapenati.
Competition ilikuwa kwa
Kabidi wakashinda ni hawa Ghana, lakini kuna kikombe nakinunua, ndaka nangoja kubadilike winter ingie, nianzishe pia tournament nyingine. Hiyo itakuwa nitawasponsor mipira, jezi, kama mimi nitajitolea yani.
sasa na appreciate. Mimi nakuona sana unapiga mishe kibao. Mimi nakuona kwenye movies na nakuja hapa pia bahati nzuri nakuona kwenye mpira. Wewe unakuja huku kufanya kazi, sio?
Ndio.
Wa manage vipi hizi time za kazi na kuja kucheza mpira?
Mimi nalala kazini.
Wala.
Actually mimi nafanya kazi usiku, umeona? Nafanya kazi usiku sasa. Ile location niliko mimi bana haina kazi nyingi. Nikipiga kazi paka kama saa 5:30 saa 4, ushaona? Mimi natafuta pale mie ulali kulala ni uko ontozi lakini wafunga jicho moja, ushaelewa?
Auwe.
Alafu nikija hapa nikilala masaa 3 kama usiku nalala masaa 3 au masita, mimi natanua.
Au sio? Bana, mimi na appreciate sana bana, huyu ni mmoja kati ya wana ambao wana act katika comedians fulani. Nishawahi kuwa hoji katika kipindi changu, naweza kucheki video yao na nitaweka link hapo kwenye description, pia utakwenda kuicheck, au sio? Acha tuangalie mtu mwingine tupige naye mastori tuone kunaendaje, kwa sababu hiyo ilikuwa kwa experience ya huyu mwana. Kama mshawahi kumuona, nilishawahi kuongea naye. Sasa kipi cha mwisho kabisa cha kuwaambia washikaji ambao ni wachezaji wako East kule, wanataka kuja huku pia labda wa showcase talent zao?
Okay, cha kuambia washikaji bana, ukija huku Qatar usifikirie utakuja kama ukuja kikazi, usifikirie utapata time ya kucheza mpira tu kwenye ground zile za maana. Maana kama unafanya kazi 12 hours ukija nyumbani lazima upike. Kwa hivyo ina maana ndoto yako ya mpira inaweza kufa tu hapo. Isipokuwa kama ni mtu ambaye unapenda zoezi, hata kama ground ina miba ina nini utakuja ujichangamshe. So umeona? Kwa hivyo cha kuambia jengine jamaa, endeleeni kutusupport, endeleeni kumfuatilia OG mwenyewe na inshallah tutafika pale tunapotaka.
Kabisa kizai sana, mimi na appreciate sana, thanks sana, au sio? Nice time. Ya, na huyo alikuwa kwa mchezaji kutoka pande ya sijui timu gani, sijui timu, lakini ndio hivyo, au sio? So acha tuangalie mchezaji mwingine hapa ambaye yuko available, naona karibia wote wanacheza. Acha tumwangalie au huyu hapa. Njoo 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 brother. Au sio? Niambie bro. Mambo fresh.
Mambo poa.
Mimi naitwa OJ zaidi ya nusu bana, au sio? Wewe sijui unaitwa nani?
Wananiita Modizo GK wana.
Modizo GK1, goalkeeper sio?
Ya yo. Kipa.
Goalkeeper.
Kipa, lakini sana sana napenda kucheza pia ndani.
Wapenda kucheza ndani au sio? Vizuri sana. Mimi nakuja naona mwacheza hapa. Wewe ni muda gani umeanza kucheza kwenye hii ground ya mawe?
Kwa sasa tuseme na kama nusu mwaka kucheza hapa kai ground ya moyo. Lakini sana sana tulipokuwa wakati Msalali kule kwa tupiga kwa carpet vile fresh game tunazuia. Tunashukuru, lakini kuhamishwa accommodation sasa kuja hivi Abu Nakla katika mtaa wetu wanaoita Kachara Market wenyewe. Kachara Pani, unaona?
Kacharapani.
Ndio tukoja hapa katika hii ground ambao tuna train, ikifika game tunaitwa, tunaenda kupiga game fresh.
Na wewe tangu uanze kucheza hapa, ulishai kupata nafasi labda ya kwenda kucheza kama Qatar Community League? Kuna Qatar Community League yachezwa. Ulishai kupata nafasi labda kwenda kucheza hiyo ligi hiyo?
Unajua
Na timu yoyote labda hata kama sio hizi hapa.
hatuna timu maarufu ambayo inaweza kutuchukua hapa ikatupeleka game. Ni ile unapata mtu labda katika timu nyingine anakuita bana, njoo tupige game, tuunge tupige game, tunachukua kama ni ushindi pamoja hivyo. Lakini
Sasa wewe ulishawahi kuitwa labda na timu yoyote?
ndio nishawahi kuitwa, wanaita kuna Duhail City pale, kuna timu hapo inajiita Shofco.
Timu gani? Shofco. Wanacheza kwa sababu ziko daraja, kuna Premier League, kuna Division 1, Division 2. Wewe ulicheza division ngapi?
Hawa hawako katika ligi, wanacheza tournament ndogo ndogo.
Hiyo ni tournament pia nakwambia, Qatar Community League ni tournament, wako na division tatu. Kuna Division 1, Division 2, alafu na Premier League.
Ndio, sijawahi kuzicheza hizo bado, sijafikia bado.
Haujawahi kuzicheza? Na unafikiria labda kuna ulazima wa nyinyi kujiregister kwenye hiyo ligi ndio ili mcheze mahali pazuri kando na hapa?
Katika kile kiwango ambacho tuko nacho sisi hapa tunaweza kujiregister, lakini sema hatuja kuwa na ile umoja katika nguvu yani, unaelewa?
Ndio.
Lakini katika uwezo wetu wa ground sasa hii tulivyo, tunaweza kujiregister tukajiunga nao.
Mko na coach hapa?
Hapa hatuna kochi.
Hamna kocha.
Hatuna.
Pengine hiyo inaweza kuwa kwa sababu kubwa ya kwa nini hamjaijirejista huko.
Labda inaweza kuwa hivyo, maana pia komiti kwa timu pia hakuna kama hivyo. Mtu wa kutusimamia hakuna. Unaona?
Na unafikiri labda tangu mwanze kucheza hapa kulishai kutokea mtu labda akasema mimi nitawasimamia, alafu labda nyinyi mkachemka?
Bado hajatokea, na kiukweli akitokea tutajiunga naye.
Hajatokea. Na unafikiria kuna hopes labda mtu anaweza kuja labda mkapiga akaona, kwa sababu huku tuko mbali kama unavyojua. So unafikiri kuna hopes labda pengine siku mtu atakuja atawachukua mwende mkapige labda hiyo ligi?
Hopes ziko, ndio maana tunakuja zoezi kila siku. Hopes.
Si pengine mmoja tafuta njaa mmoja keep fit.
Hakuna kutafuta njaa, unajua player ni player bana. Kuna ile fitness na kuna kutafuta njaa, appetite ya kwenda kula. Unaona, lakini sisi tumekuja hapa tuna ile morale ya kuwa ipo siku mtu atatokea atatubeba.
Wewe wafanya kazi na hii wacheza kama part time, sio? So una manage vipi baina ya kazi na hii mpira?
Mimi kazi yangu nafanya masaa 8. Unaona, naingia asubuhi saa 11 mpaka saa 8 niko mtaani pale, saa 10 naja ground.
Sasa mimi na appreciate sana bana. Asante sana bana, usisahau kusubscribe kwa Zaidiyanusu OJ YouTube channel, au sio? Huko ndo tunapatikana, kuna vitu vingi sana huko utakwenda kulicheki, alafu tutakoma. So mimi na appreciate sana bana, till next time, au sio? Au sio kizazi sana. Na huyu ni mmoja kati ya maplayer ambao wanacheza hii timu ya hapa, hii timu ya home team, wanaita home team ambayo inacheza hapa. So sijui kama tutapata mwingine kulingana na time vile iko, acha niangalie, tukipata mwingine tutapiga mastori. Kama ndio hivyo mpira umeisha, acha niwadondokee wa Ghana. Nimesikia wale kule ni wa Ghana. Kwa hiyo acha niende upande wa Ghana pia tukaangalia kama tutaweza kupiga na story na yoyote yule. So stay tuned. Yo guys, kama ndio vipi nimewambia naongea na mmoja kati ya wa Ghana. Hii ilikuwa kwa opponent team ya jamaa ambao wanacheza hapa. Kama vipi, acha nimwite mshikaji mmoja. Yes my friend. Come. Yeah, huyu ndio mmoja kati ya watu ambao nitakwenda kupiga naye mastori. So brother, how are you? I am OJ from Zaidiyanusu from Kenya.
Oh, I'm fine.
Where are you from?
Oh, I'm from Ghana, Lofa.
From Lofa. What's your name?
Lofa.
Lofa. That's a place name or your name?
Nickname. I'm Francis.
You are Francis?
Yeah.
Lofa is where you come from or your nickname?
I come from Ghana.
You come from?
So Ghana, my people always call me Lofa.
Oh, they call you Lofa.
Yes.
Best footballer in Ghana, right?
Yeah.
You've been playing here for how long have you been playing here?
Oh, almost 2 years.
2 years.
2 years, 2.5. Yeah, at least almost 2 years.
So since you started playing here football, sorry, before you come here to Qatar, what was your point of view? Like when I go Qatar, Qatar is like this. You know, when you're in or when you're in your country there, when someone tells you about Qatar, you think like, this is the best country I should go or what. So what was your view when someone telling you that I'm going to Qatar?
Oh, actually, to me, oh, Qatar is good country to me. So yeah, Qatar is good. So it's because of the football, the 2022 World Cup. That's why I came to Qatar.
That's why you came to Qatar.
Yes.
How long have you been to Qatar?
3 years.
3 years.
3 years.
But you came here because of that World Cup, right?
Yes.
Okay, now you've come from where you come from to here. You come back, you see this is the pitch. What's your take? Because you see this one stones, right?
Oh, yes.
So what's your take on this?
But actually, here is not the normal field we used to play. This is just a training match.
Yeah.
Yeah, training match. We normally go outside to have a good pitch to play. So here is just a training field. So in Ghana, same, same.
Yeah.
Yeah.
Yeah, that is what I was asking.
So yeah. So no problem.
So apart from this ground, which other league are you playing apart from this one? Do you play any other league maybe or tournament in Qatar?
Yeah, we play tournament here. Last year we played big tournament. Even but four companies.
For company.
Yeah, four companies.
This one called Qatar Workers Cup, right?
Yeah.
I think that's the Qatar Workers Cup. Apart from that Workers Cup, which is being organized by government, there is this league again, which is played Qatar Community League. Have you ever played that league?
No, we haven't. We haven't. But last year, some of our players went outside to play, but I don't know the match. Yeah, they gone for.
So, okay. This is Qatar, right?
Yeah, this is Qatar.
What do you feel that next year we are going for the World Cup thing, right? What do you feel that World Cup is coming and you are here also?
Oh, I'm happy. I'm happy because I will see Messi, Ronaldo, Mohamed Salah.
Yeah.
Actually, last 2 years, I saw Mohamed Salah.
Yeah, here.
Yeah, here.
Qatar Club.
Yeah, Yeah, World Cup 2019.
Something like that. Yeah, he was here.
Khalifa International Stadium. Yeah.
So those are the things that you expect to see. What if you don't get a chance to do that?
Yes. Oh, if I don't get the chance, no problem. But once I am in Qatar, I have the chance to go.
Yeah, but you know the tickets also, they are so expensive. What have you maybe like?
For actually, it's not all the matches that I'll go. Yes, maybe 4 matches. After 4 matches, yes, I will not go to park.
Okay, thanks. I appreciate sana for your cooperation, right? Yeah, thank you so much, brother. So huyu alikuwa kwa one of my friend from is it Ghana? right?
Yeah, I'm from Ghana.
Yeah, he's from Ghana.
GH,
Yeah, they're gonna see you, right?
Yeah, okay,
this guy is from Ghana. Maybe do you want people to follow you? Maybe.
Oh yeah. I want people to follow me. I'm from Ghana. Ghana, city of Kumerican. Yeah, I'm proud to be a Kumerican. Yeah, all my Kumerican boys.
Okay, I appreciate sana, appreciate bro. So okay, welcome. So huyu alikuwa kwa mmoja ya Wagana, watu ambao wanacheza kwenye hizi pitch za hapa. Kugumu, lakini ndio hivyo, kama vipi wanapambana. Thanks bana kwa kunitazama kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia, na ndio kama hivyo tumemaliza kipindi. Mimi na appreciate sana. Cha msingi ni kumake sure umesubscribe na ku turn on notification bell, kwa sababu safari hii nasikia kitaa kinanidai, na kama vipi nimeamua kuibuka mitaani kupiga na mastori na washikaji na wana wote wa kitaani. Mtakwenda kupata ma updates ya mitaani, sio hapa tu, mpaka mitaani. Kuna mitaa kibao ambayo labda haujawahi kufikiria kama utaiona pande za huku, na mimi niko sure wewe ambao unanitazama ambaye haujawahi labda kuja pande za Katari huku utakuwa surprised sana. So stay tuned and let's find vitu vingine ambavyo hamujawahi kuviona, au sio? I'm signing out.